Ni katika sherehe ya maagano ya kumuaga aliyekuwa mkaguzi wa Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu BASFU Zanzibar, ndugu Mussa Abdallah Mussa maarufu Mussa Fujo, ikiwa ametimiza miaka 60 na kuweza kustaafu katika Baraza la Sanaa hapa Zanzibar. Mussa Fujo ameagwa rasmi katika ukumbi wa Marumaru Hotel hapa visiwani Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Sanaa akiwemo mwenyekiti wa baraza hilo Bi Safia Rijali pamoja na katibu Juma Chum Juma na baadhi ya wajumbe wengine. Akitoa shukrani zake za dhati ndugu Mussa Abdallah Mussa mara baada ya sherehe fupi aliyoandaliwa pamoja na kupewa pongezi na kuagwa kwake kama anavyoeleza.
Kwanza na furaha kubwa kwa sherehe niliyofanyiwa na wenzangu, surprise niliyofanyiwa, la sijaamini yani. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha miaka 60 nikiwa bado niko kazini, hakuna tatizo lolote lililonikuta, nimetoka salama. Na nawaombea dua wenzangu wote wanaokuja, kwa sababu kustaafu kila mmoja kuna muhusu, na wao wafanye kazi bila kupata matatizo, wamalize kazi salama salimini. Lakini kitu kimoja tu ambacho kinachonifanya kidogo tu kinifanye niwe na huzuni ni ile kuwa nao pamoja mara kwa mara wale wenzangu ambao tumezoeana kazini, si wanawake si wanaume, ambao nimezoeana nao sana, na wenyewe wakiniona tu wanafurahi, wananipenda. Nikiingia tu ofisini kila mtu anatamani niwepo. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimepata masikitiko kidogo, lakini hata hivyo kimoja ambacho kiubinadamu kinatokezea ndicho kitakachonikwaza, lakini kama si hivyo basi ingelikuwa mara kwa mara na kwenda kuwatembelea wenzangu, kuwaona at least, kuwafariji, wanione kuwa bado nipo katika sehemu yao na bado ni kama mfanyakazi. Ninachomuomba Mungu anisaidie maisha ya uraiani niyazoee, na tayari nashukuru alhamdulillah nimeyazoea, na kwa vile wenzangu wameniambia watanipa mashirikiano ya kunisaidia baadhi ya kufungua kampuni yangu ambayo nimekusudia, nafikiri nitaendeleza, na mpaka sasa sijawa na tatizo lolote. Naishi vizuri na familia yangu imenikubali na imekubali kuwa tayari mimi sasa ni raia. Kwa hiyo nashukuru hata wanangu malezi niliowalea sasa hivi wao wanaanza kuniendesha mimi, sio kuwaendesha wao tena. Tayari wao wamekubali kwa baba yetu sasa hivi amekuwa raia mwema, kwa hiyo tunapaswa sisi tuwe naye karibu. Na ndio maana ukaona hapa nimekuja na watoto wangu, wazee wao wamesema tutabakia nyumbani, watoto watatuwakilisha. Jengine ninaloliomba kwa wafanyakazi wenzangu, tujitahidi kufanya kazi kwa mashirikiano, tupendane, kikubwa hichi tuambizane pale tunapohisi pana baya ama pana ubaya wote tumejichomoza, basi tuambizane. La mwisho, nawaomba wananchi wote kwa jumla wa Zanzibar, wa Unguja na Pemba, wasione kwamba Mussa Fujo amestaafu wakaona ndo njia mwafaka ya kuvunja sheria sasa hivi, kwa sababu mimi nilikuwa nimesimama kwenye mstari kwa kutimiza sheria na wajibu wa kazi zangu. Lakini nawaomba wananchi sana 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 wajitahidi kufata sheria zilizowekwa na nchi, wajitahidi kufata sheria za Baraza la Sanaa, wafike Baraza la Sanaa kwa kujisajili, wafike Baraza la Sanaa kwa kukata leseni, wafike Baraza la Sanaa wajue kibali kinatakiwa wapi, kinakatwa wapi cha shughuli za kijamii. Tujitahidi sana, hizi ni kazi ambazo zinafanywa na Baraza la Sanaa. Utakapokuwa unafanya kazi bila kupata leseni ama kibali kutoka Baraza la Sanaa, hilo litakuwa ni kosa na utahisi serikali mbaya, ambapo kumbe we mwenyewe ndio mbaya. Tujitahidini sana. Mussa Fujo amestaafu, lakini kuna Mussa Fujo wengine tayari nishawatengeneza, wapo wanaendelea na hizi kazi.
Bwana Mussa Abdallah Mussa maarufu Mussa Fujo ambaye amemaliza utumishi wake serikalini. Ni utaratibu wa kawaida, wafanyakazi walionyesha hisia zao za kumalizana naye katika utumishi wake mpendwa wao. Na kwa kweli sisi kama baraza tunathamini mchango wake kufuatia kujituma, lakini pia kufanya kazi kwa uzalendo katika kujenga nchi yetu. Amestaafu lakini ametuachia mambo mengi ya kujifunza ikiwemo ujasiri, lakini pia kujiamini katika kazi, halikadhalika kujitolea. Bwana Mussa tunamkumbuka kwamba katika utendaji wake hakujali maslahi, Hili ni eneo moja la kujifunza, lakini tumetakiwa pia wakati naye tumepata nafasi, tumempa nafasi ya kutuaidhi, ametueleza tusijali maslahi binafsi. Mara nyingi Bwana Mussa amekuwa ni mfano wa kujitolea katika utendaji wake kazi. Kama baraza tumeshaandaa utaratibu mzuri wa kurithi mazuri yote ya Bwana Mussa wakati tukiwa naye katika utumishi wetu. Kustaafu kwa Mussa Fujo, bado shughuli za Baraza la Sanaa zinaendelea kama desturi. Huduma zinazopaswa kutolewa kwa mujibu wa miongozo ya serikali na sheria zetu tulizonazo, tayari tumeshaandaa Mussa Fujo wengine. Kwa hiyo wananchi, wasanii na wadau mbalimbali tunawakaribisha sana Baraza la Sanaa kuendelea kupokea huduma zetu. Tumejipanga vizuri, hatuna changamoto, hata kama zipo na baki ni za kawaida, lakini baraza linaendelea kuimarika. Mussa Fujo ametufunza mengi, ametusimamia mengi, na imani yangu tutaendeleza yale ambayo tumejifunza kutoka kwake.
Leo ni siku muhimu, siku ambayo anaagwa Mussa Fujo almaarufu Mussa Fujo kwa kustaafu kwake. Kwa hiyo hapa tumejumuika pamoja wafanyakazi wa baraza pamoja na bodi kwa kumshukuru na kumtakia kila la heri katika maisha yake mapya ya uraiani. Mimi kwangu Mussa Fujo tokea naanza sanaa, yani ukitaka kufanya harusi shughuli, basi kwanza unamfikiria Mussa Fujo kwenye upande wa vibali. Kila mtu ana changamoto yake, ana mazuri yake. Nilichompendea Mussa Fujo ni kwamba ameonesha ujasiri kwenye kazi. Sifikiri kama mtu alikuwa anakufanyia fujo wakati ungekuwa unafuata sheria. Tunajifunzwa kwamba inabidi tufate sheria ili kuepuka matatizo, lakini ametufunza, na nafikiria hili ni funzo kubwa wamepata kwa Baraza la Sanaa, watendaji wengine kujiamini kwenye shughuli, kwenye majukumu yako. Kwa maisha yetu halisia ya Zanzibar tunavyojua, kujuana juana. Hebu fikiria kwenye shughuli hii, shughuli fulani siwezi kufanya hivi, siwezi kumzuilia, tunajuana. Lakini yeye alikuwa ana stand kwenye jukumu, kwenye haki, kwenye sheria. Kwa hiyo mimi kwenye tabia yake hiyo moja ambayo nimeipenda sana, alikuwa anajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo namtakia maisha mema ya uraiani, na Mungu amjalie, amwezeshe, amzidishie afya. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.